Naam, Alhamisi tulivu kweli kweli mwanamichezo. Sogea hapa tuzungumze michezo na burudani. Sehemu pekee tunapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Ni kuondoe shaka ni hapa ndani ya Chapesa Media. Kama bado haujasubscribe fanya hivyo, uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti moja kwa moja kutokea hapa katika vijiwe vya Mwembe Yanga. Ni na madhumuni yangu tuweze kuangazia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa Young Africans, pasina shaka kuwasahau wa Simba Sports Club, lakini pia vile vile kwenye kombe la shirikisho la michuano ya CAF Confederation Cup, nikiwa na maana tournament za CAF Confederation Cup, Azam FC dhidi ya Singida Black Stars. Kutoka hapa vijiwe vya Mwembe Yanga, nia na madhumuni ni kupashe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia pale mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimiza mahojiano yangu haya na Mwarabu wa Simba Sports Club. Eh bwana, uko poa bwana?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Zima upo?
Tunashukuru Mungu, wazima afya, sekeseke limepita, maisha yanaendelea.
Mambo yanaendelea kweli kweli.
Tunashukuru Mungu kabisa.
Eh bwana, nitajie vitu viwili ambavyo ulikuwa umevimisi sana kipindi uko nyumbani.
Kuiona Simba Sports haichezi, kuendelea na harakati zangu za kila siku.
Uiona?
Simba Sports haichezi, damu na maji mwilini alikuwa yanapungua. Lakini kuendelea na mishemishe zetu za kawaida kama hivi tunavyo. Yaani mimi na yeye tunakutana tunaongea hivi. Hivyo viwili vikubwa.
Eh bwana, tuanzie hapa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Umeziona hatua za makundi?
Nimeziona. Nimeziona na zimenifurahisha.
Eh?
Zimenifurahisha. Hadi muombe njaa tu.
Kiasi gani ambazo zimekufurahisha?
Kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa. Kwanza Azam na Singida karibuni kiumeni, huku ndo kiumeni. Mpokuwa mnakulilia, mnakutaka, mlijua sisi tunakuja kufanya maigizo. Mwaka robo, mwaka robo tunaishia robo. Karibuni kiumeni, tuwaone na nyinyi mtaishia wapi. Cha pili, mwenye kiranga ambiwi pole, anaambiwa koma. Nyuma mwiko koma.
Eh?
Nyuma mwiko kachezea Waarabu wote wa manga, nywele zinapepea namna hii. Hakuna mdengereko kwenye kundi lake hata mmoja, mdengereko ni yeye tu. Wale Waarabu nywele zinapepea namna hii. Atambulia pointi kwa nane pale.
Ah, mbona wao wanasema wanaweza kuambulia popote pa.
Mwaka juzi lilipopangwa makundi si walishangilia, mwaka huu wameshangilia. Mwaka huu makundi yalipopangwa, mwaka juzi walivyokiwa Al Hilali, TP Mazembe, sijui na nani mwingine mwaka jana.
Wanakuambia kundi gumu. Ah, nilikwenda.
Al Hilali.
Al Hilal Omdurman,
Na TP Mazembe na kuna mmoja sijui na sijui kuna mmoja sijui nani.
yeye mwenyewe Young Africans,
MC Alger. Kundi linapangwa akasha MC Alger alikutana na robo finali.
msiaje
Makundi. Ndo akamzuia asiende robo. Mwarabu mmoja tu alimzuia asiende robo. Safari ana hawa watatu. Lile kundi linapangwa mwaka jana wanashangilia, wanaposti wanashangilia. Hapa sisi tunaongoza kundi, anafuata huyu, anafuata huyu. Awamu. Mwaka huu wamepewa Waarabu watupu, nywele zinapepea namna hii. Hamna mdengereko mwenzia hata mmoja kwenye lile kundi.
Tuanze kwanza na JS Kabylie. Wewe umuone Young Africans akipita mbele ya benchi.
Unasema?
JS Kabylie bingwa wa Algeria.
Kwanza atacheza na JS Kabylie, atacheza na Simba Sports mechi 2-1. Anapataje sare hapa? Anapataje pointi?
Yaani anacheza?
Anacheza na JS Kabylie, hapo anacheza mwanetu Benchikha. Yaani 2 in 1, unapataje pointi hapo? Alafu anacheza yule usempenda akaja alemzuia asiende robo finali. Anakutana naye. Anapataje pointi?
Nani hapa?
Alafu anakutana na lile kubwa la maadui. Unajua katika Waarabu wote sijui Farabati, kuna JS Kabylie na Al Hilali. Sawa? Hilo ndo kubwa la maadui hilo.
Nani huyo?
Si Al Ahly, lile ndo kubwa la maadui. Unataka linachukua, utaki anakupora. Pointi zake 6.
Unataka?
Anachukua, utaki anakupora. Ima utoe kwa hiari au akukwapue aondoke.
Utachagua wewe hapo.
Pointi 6 hapo tayari Yanga hana. Sasa kwa Farabati 6 hana. La, shesi nakwambia sasa.
Farabati naye sita ana.
6 hana.
Wao wanapiga hesabu wanakuambia yule Farabati
Kwa Farabati hana pointi, labda apate sare pointi 1 kwa JS Kabylie hapa nyumbani.
Eh?
Si tupo? Si tupo?
Eh.
Si network imeachiwa? Si network imeachiwa sasa hivi? Waambiwa tupostie ile kushangilia group walopangiwa nalo. Waambiwa tupostie. Waambiwa tupostie wameshangilia au uone wanatoa maoni, kundi hili sijui nini, watupangie msimamo.
Unasema walishawahi kumfunga.
Wapi mwaka gani?
Ahli alifungwa hapa.
Rais alikuwa nani kipindi hicho? Rais alikuwa nani?
Sasa masuala
Ndo nikumbushe mimi, kumbukumbu zimepotea. Tumekaa siku 6 ndani hadi tumesahau kila kitu.
wao wanasema ile akina Said Banuzi.
Banuzi mwenyewe yupo anafanya biashara gani sasa hivi? Huyo Banuzi ulomtaja yuko wapi? Na anafanya biashara gani siku hizi? Imebaki yuko wapi kwanza Banuzi? Hivi mtoto sasa hivi wa kizazi hichi miaka 10, 15 ukimwambia Banuzi anamjua? Shehe, wamepita marais karibia wawili miaka 10, 10, 20. Wewe unakuja kuizungumzia Al Ahly hii. Al Ahly hii yenye uwezo wa kumnunua mchezaji bilioni 4.
Kwa hiyo ni Young Africans hata sare
Sada atapata kwa JS Kabylie, atambulia pointi 1 hapa nyumbani.
hapa nyumbani. Ila akienda kule Algeria wamechoma nauli.
Ah, shehe. Kule wamechoma nauli kama mwanetu anavyosoma.
Eh?
Wamechoma nauli, kule wamechoma nauli.
Wakienda Morocco
Yani Morocco wamechoma nauli. Wakienda Misri wamechoma nauli. Alafu sijui yani sijui kampeni yani alafu
Wakae hapa hapa Bongo vitumbua vya moto hapa hapa.
uzuri ile ilikuwa live. Ingekuwa sisi imepangwa kwenye mitandao pia hatuone kwenye Azam TV, tungesema wamemuonea. Lakini tuliona kwenye Azam TV ilikuwa inashika inaonyesha.
Sio mimi wala sio wewe. Wamepanga wao.
Kwa tulia bwana. Ilikuwa inashika Azam TV. Tukawa tunaona yule Katongo anafanya koro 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 koro. Al Ahly. Alikuwa Katongo au Song mmoja hapo. Akaweka Faraba, nilikuwa nashangilia ile siku niko ndani lakini nashangilia kishenzi yani. Yaani ile siku nilifurahi ile.
Ndio waambie sasa, waambie.
Yanga hayumo, yani kwa kifua kipana hayumo. Itunze hii video, hii risiti itunze, uje baadaye unishushue bwana Yanga kaenda robo finali.
Mara pap Yanga kaenda Simba kabaki.
Ah we.
200,000 nakupa.
Eh?
200,000 nakupa. Kama unataka nikupe utembee nayo sasa hivi hadi makundi atakapokamilika.
Ah she. Hatukuchangia hapa basi sisi tuweke hapa. Tuweke hapa sisi tuweke hapa.
Nikupe utembee nayo kisu kimoja hapa utembee nayo. Yanga kaenda Simba kabaki. Mwaka jana si walikuwa na afu uzuri wao yani watu wa Yanga bwana. Kila siku akili zao zile zile. Mwaka jana walikuwa wanasema timu inaofuzu moja tu. Wakabaki tukafuzu sisi. Na unarudia tena mule mule unasema Simba anabaki anaenda.
Mbona nataka kuweka hela yeye? Sisi tunaweka 200,000 kwa laki. Watu wawili tunachanga sisi, wewe kama ukatembee nayo basi.
Sijui umeelewa vizuri? Yanga hayumo kwa kifua kipana, kwa maneno mapana, wanitukane kwenye komenti, watunze risiti, wafanye wanavyofanya, lakini chungu ndio dawa.
Wawewe mnyama mbele.
Ili chungu ndio dawa, ili upone vumilia uchungu. Huu ndio ukweli.
Mnyama mbele.
Watasema sijui aongei mpira, sijui hajui mpira, sijui ushabiki. Shehe.
Ushamaliza mwalimu.
Tuongee kifootball. Kimpira tu.
Ndio.
Mtoe pale Young Africans. Mlete Simba Sports Club na wale wa Arabu.
Yanga Simba Sports anapasua. Yes Kabili alishachezea miguu ya bajaji hapa ya kina Okwi. Ndo mara ya kwanza tunaenda makundi, alichezea miguu ya bajaji hapa, akaenda akatufunga mbili kwake. Pale sisi tungeenda sisi na mkubwa mwenzetu Al Ahly. Lile kundi la Yanga tungekuwa sisi. Sisi na Al Ahly tungeondoka naye.
Ukimchukua Young Africans ukimpeleka kwenye kundi lenu anaenda
Pale kuna Petro, kuna Esperance, angeshika nafasi ya tatu, angepata pointi 6 kule, angeshika nafasi ya tatu.
Esperance, Stade Malien.
Angeishia pale pale.
Hizi kazi wenyewe ni sisi.
Wache wenye kazi zao, hizi kazi wache wenye kazi zao.
Hizi kazi wenyewe ni sisi. Ikiuma vumilia, ikikera vumilia, lakini hizi kazi huku wenyewe ni sisi.
Unamwona nani na nani wakiondoka kwenye hatua ya robo finali, nikiwa na maana kwenye kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa.
Sijui niangalie kwenye simu makundi jinsi yalivyo. Manake nikiangalia kundi la Yanga, kundi la Yanga yuko Al Ahly, Farabati, JS Kabylie.
Yuko Al Ahly, nakutajia tu hata usio na.
Ah, kama unanitajia haya.
Na Yanga haya. Yuko Al Ahly.
Hapo Farabati na Al Ahly, wala usimalizie kusoma.
Farabati.
Na Al Ahly.
Haya, kundi la Simba.
Kundi la Simba yuko Esperance na Simba wanaondoka hao. Esperance na Simba wanaondoka.
Mwataki kuamini?
Sasa kwa hiyo hapo kwenye finali huko kwenye klabu bingwa hapo ndo tunaishia.
Asi
Hamna.
Simba ndo anaenda.
kuna makundi mengine au mengine
Tunasonga.
Sasa tunazungumza kwenye wakilishi wa Tanzania tu.
ya kwetu.
Robo tunaingia na nusu
Hapo ni Simba.
Simba anaenda.
tunaingia na faida tunapiga.
Simba anaenda.
Simba anaenda mpaka
Yanga asubiri.
Yanga anasubiri.
finali.
Kwenye shirikisho
Wote hawamo. Wote huko ndo bama yangu. Wameingia cha kike wote hao.
Tiketi imeloa blaza, tiketi imeloa, tiketi imeloa.
Huyo Toho huyo wa Kongo huyo. Huku ndo amechoma wote huku.
asi kwa Singida.
Nakwambia hivi
Singida na Oto.
wote huku wamechoma, so Azam so Singida wote wamechoma.
Azam washinde kwa Wydad.
Ah we.
So Wydad huyo Nairobi United jasho la meno litamtoka.
Anapitia
Yuko yeye na Wydad na nani mwingine mtaje na Nairobi na nani mwingine. Hasa Maniema ni daraja la Azam. Azam angekewa Lipuli, angekewa na Mungu angetoboa. Kule hayumo.
Singida na
Aingie kama mara tatu mara nne. Bwana shekhe, huko kwenye shirikisho wasubirie tuwapiganie wapate tena nafasi waje tena.
nafasi tiketi wakati ujao. Sasa nauli imeloa kwa wao.
Kule waje hata mara tatu mara nne ndo kidogo hata. Kwani kaka yao si anahangaika mara ngapi? Kaka yao si anahangaika huko anaisha makundi, akija huku ndo kipindi cha corona ndo akafika finali ile ndondokela ndondokela.
Bwana she
Mwambie aje huku. Azam hayumo na akijitia kiherehere akashika nafasi ya pili akaja huku ndo anaishia preliminary kama kawaida yake.
kabisa.
Anaishia huku huku kwenye mchujo makundi yenyewe atoboi. Hizi shughuli ni Simba Sports kwa nchi hii. Niongee mara ngapi?
Shughuli za watu tuachie wenye watu, wenye watu ni sisi.
Hizi shughuli za kimataifa, hizi shughuli wenyewe ni sisi Simba Sports.
Yaani Simba Sports sisi, shughuli ya watu na sisi wenyewe ni watu.
Sisi ndo tunayowakilisha nchi kimataifa. Yaani ukitoa sekta za utalii na sijui mambo mengine, Simba Sports ndo anaifanya Tanzania ijulikane kwenye soka, so wengine.
Ndio Simba Sports Club. Simba Sports Club. Simba Sports
bwana, mimi niweke nukta hapo na nikushukuru.
Yanga kapangwa na Waarabu watatu, wote wana midevu hii, nywele zinapepea namna hii. Tuombe uzima na pumzi tu.
Nikushukuru sana kaka.
she
Karibu sana.